فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mzee yani mzazi alichuma mali kwa dhulma na baada ya kufariki watoto wake wakarithi ile mali ya dhulma bila ya kujua, je, itawaathiri hiyo katika maisha yao? Na ikiwa walijua kuwa mzee wao alipata mali kwa dhulma, wafanye nini? Kwa vile mzee mwema mali yake Allah huihifadhi, kama ile aya ya Surat al-Kahfi iliposema, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Na kwa mzee dhalim ni kinyume bila shaka na yule mzee aliyekuwa salih. Je, nini hukumu juu ya swala hili? Aljawab, adh-dhulmu muharramun shar'an, dhulma imeharamika kisheria, imeharamishwa kwa mujibu wa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana yeye mwenyewe Allah mtukufu hadhulumu yoyote chochote. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadhlimu rabbuka ahada. Vile vile katika hadithi qudsi amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika mimi nimejiharamishia dhulma kwa nafsi yangu mwenyewe na nimejalia dhulma kuwa baina yenu imeharamishwa, basi msidhulumiane. Kwa hivyo dhulma ni jambo baya kabisa na ni jambo ambalo linapelekea kuwa madhara kwa yule mwenye kudhulumu na kumpa kiza kikubwa siku ya Kiyama. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, iogopeni sana dhulma kwa sababu dhulma ni kiza kitupu siku ya Kiyama. Na ikiwa mzazi alipata mali kwa njia ya dhulma na watoto walikuwa hawajui hilo, wakarithi ile mali, basi wao hawana dhima yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wamerithi mali na hawakujua njia gani aliyoipata mali hiyo mzee wao. Kwa hivyo wao midhali hawakujua na wala hawakusikia habari hiyo wala hawamjui aliyedhulumiwa, basi wao hawana hukumu yoyote katika ile mali walioipata. Kwao itakuwa ni mali ya halali kutumia, midhali hawakufahamu hilo wala hakumjua alikuwa amewadhulumiwa ni nani, wala hakuna kinachothibitisha kuwepo dhulma hiyo kwa upande wao. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, na binadamu anakuwa anahukumiwa katika lile ambalo amelijua au amefikishiwa au amelifahamu na mfano hayo. Kwa hivyo hawa watakuwa wao hawana hukumu mpaka ithibiti kinyume chake, na mali yao kwao itakuwa haina madhara yote, kwa sababu madhara ni kwa yule aliyechuma mali ile kwa mikono yake. Na vile vile, wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, wala haichumi ile nafsi ya mtu isipokuwa kwa kile ambacho imekifanya yenyewe, na wala Mwenyezi Mungu hamwadhibu mtu mwingine kwa kosa la mtu mwingine. Kila mmoja anapata kile ambacho kasabati yadahu, imechuma mikono yake miwili. Na ama ikiwa walikuwa wanajua kwamba mzee wao amedhulumu, kisha wao wakarithi ile mali, basi wanatakiwa watoto wale wabague baina ya mali hizo ambazo kachuma mzee wao, kiasi ambacho wanatakiwa watoe kile ambacho kilidhulumiwa watu wenye haki zao, wakitoe mbali, wasikirithi wao, ili wawarejeshe sasa kile kitu au ile mali wale ambao wamedhulumiwa. Wawatafute waliodhulumiwa, wawarejeshe kile kifungu chao au vifungu vyao vya mali, ili ibakie tu ile mali ambayo itakuwa haina ndani yake dhulma, ambayo itakuwa ndio asili ya mali ya yule baba yao aliyefariki. Hivyo ndivyo ilivyo, midhali wao wamejua. Na ikiwa tarithi mali ya dhulma, alikuwa anajua kwamba hii ni mali ya fulani, hii ni shamba ya fulani wamedhulumiwa, au hii ni gari ya fulani, wanajua kadhulumiwa fulani, itakuwa amerithi dhulma, na hapo yatawafika madhara katika maisha yao na katika mali zao.
ambazo amechukua katika njia ambayo si halali. Na ama kuhusu aya, taban nimebainisha ya kwamba katika Suratul Kahfi kwa kisa cha Nabii Musa na yule mtu mwema, walifika pahala wakakuta kuna ukuta unataka kuanguka, wakaujenga Al-Khidr na Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na ikabainishwa maelezo ile habari ya ukuta ule kwamba na ama kuhusu ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ukuta ule ni kwa ajili ya watoto wawili mayatima wawili. Kwa wakati ule alipokufa mzee wao walikuwa ni yatima wao, walikuwa ni yatima wawili katika mji ule, na ulikuwa ukuta ule chini yake kuna khazina kanzum, kuna khazina maalum imehifadhiwa chini ya ukuta. Amehifadhi Allah kujalia ukuta ule uendelee kubakia ili khazina ile endelee kuhifadhika mpaka wafikie watoto wale mayatima wawili kufikia umri wa baligh, ili watakuja kutoa mali yao pale kwa kuhifadhiwa mali ile na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana abuhuma saliha, na alikuwa baba yao ni mtu mwema. Kwa hivyo kwa aya hiyo taban inaonyesha kwamba ikiwa baba yao hakuwa mwema, kwamba hawa watapata tabu katika maisha yao, lakini hilo ni katika kuhimizwa wazazi wawe wema, ili wema wao pia uwe sababu kubwa ya kupatikana wema kwa watoto wao, kwa sababu mtu anakuwa katika mila na mfumo ule wa yule ambaye anamuongoza. Na vile vile ni sababu hii, ni sababu, lakini bado kuna watu ambao walikuwa si wema, lakini watoto wao wameishi maisha mema. Nabiiullah Ibrahim baba yake hakuwa katika wema, lakini Ibrahim alayhi salam ameishi katika maisha mema kabisa, wala hakupata dhiki kama hizo kwa sababu ya dhulma ya mzee wake. Kila mmoja na malipo yake kwa amali yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hakuna anachukua mzigo wa mtu mwingine. Dhambi ya mtu ni yake mwenyewe, ila ikiwa imesababisha mwingine pia afanye dhambi ile, akawa ni mchangiaji katika hilo, atapata fungu la kuchangia ile dhambi naye vile vile, kwa kuwa ni sehemu katika uovu ameufanya. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki katika kuyajua yenye haki na kuyafuata. Wallahu ta'ala alam.